Bunge likiendelea kujadili mabadiliko katika vipengee katika mswada wa kifedha, kipengee cha ushuru wa bidhaa za mafuta ya petroli kilipandisha hamaki huku pande zote mbili zikivuta upande wao.
Thank you so much, Madam Speaker. I would like all of us to adhere to silence so that we are heard.
Mwenyekiti wa kamati ya kifedha Kuria Kimani alianza kwa kufafanua yaliyomo kwenye baadhi ya vipengee.
A product is either zero rated, tax exempted, or vatable. So for the vatable supplies, whether goods or services, all of them are at 16%, apart from fuel, which is at 8%. So what does that do for that particular sector?
Wengine wakionelea vipengee hizo vinatoa mwanya wa wafanyabiashara kubwa kubwa kutengeneza faida bila kuwajali Wakenya.
Hamwezi kuongeza ushuru wa mafuta 100% kutoka 8% mpaka 16%. Ulisikia wapi?
Kuna wale waliona ni mzigo kwa Wakenya, walishauri ushuru wa ziada katika bidhaa hiyo usalie katika 8%.
Order for the majority leader to mislead the House that fuel, the rate of VAT, your fuel in Uganda and Tanzania is higher than Kenya, when he knows very well that fuel is cheaper in Uganda and Tanzania by far, Madam Chair. By far, Madam Chair.
Upinzani ukisema nyongeza ya ushuru wa bidhaa za petroli ni ukandamizaji mkubwa kwa Wakenya ambao wanakabiliwa na changamoto ya hali ngumu ya maisha.
Quiet, so that the Kenyans can listen to us, so that we debate objectively. On to the point. Kenya, in the first place, is a developing nation. We are not yet developed. I'm hearing noise.
Wengine walionelea ni jambo la kinaya kuongeza ushuru ambao pia utaathiri na kuhujumu bidhaa za ugali.
We cannot grind and eat ugali grade 3 without oil in our posho mills. If we increase this, Madam Speaker, we shall paralyze our stomachs in Western Province. Madam Speaker, as I talk now, we have farmers in Rift Valley who uses tractors to plow their farms. If we increase fuel, they are watching us now on televisions. I want to give a warning to this house now. I can even plead and kneel down that Kenyans must be given a freedom, and the freedom comes from here. Thank you.
Kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi alisema hakuna sheria inayosema kila bidhaa iongezwe ushuru kwa sababu huo ni unyanyasaji mkubwa kwa Wakenya.
Sure that fuel is a driver of our economy on all facets, Madam Chair. Madam Chair, if there is one thing that this government should have done to the so-called hustler, was to cushion the hustler from an increment in the cost of fuel.
Kwa upande mwingine, mwakilishi wa wadi Katangi kaunti ya Machakos Felix alisema serikali ya Kenya Kwanza inawaumiza Wakenya kwa kuendelea kuongeza ushuru.
Kusema hiyo mswada ya fedha si mswada halisi, sio mswada mzuri katika wananchi wetu. Nataka kuuliza wabunge wetu katika bunge la kitaifa waweze kuangusha hiyo mswada, juu watu wetu sasa hatuwezi kuwaongezea mzigo tena. Punda amechoka, na kama punda amechoka sasa, si kumuongezea kodi ingine, inafaa kuwa tunateremsha kodi. Alafu
Shughuli ya kupiga kura kuidhinisha ama kukataa baadhi ya vipengee inaendelea. Anthony Muthiani, Undugu TV.